Najisikia furaha kubwa kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na Nordic. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa mkutano kama hii mwaka 2001. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa mkutano huu kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya ufunguzi wa mkutano huu. Asanteni sana. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu katika kukuza ushirikiano kati ya mataifa ya Nordic na Afrika. Nasema tena, hizo fursa na mazingira ya kuingia kwenye ushirikiano madhubuti wa kiuchumi yapo. Kwa mfano, nchi za Nordic ambazo zipo tano, Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden, licha ya kuwa na eneo dogo kilomita za mraba milioni 3.5 na idadi ya watu wapatao milioni 27 tu, zina uchumi mkubwa. Zina uchumi mkubwa. Sweden ina population ya watu milioni 10, Denmark milioni 5.7, Norway milioni 5.5, nafikiri hivyo, na nyingine milioni 5.3, Iceland nafikiri ni 300,000 na laki kadhaa. Toto kabisa ni milioni 26 point, ambao ni approximately milioni 27, na eneo lao ni milioni 3.5 kilomita za mraba, lakini uchumi wao mkubwa. Pato lao kwa mwaka 2018 lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 1.7. Kwa upande wetu Afrika, kama mnavyofahamika, bara letu ni kubwa, lina kilomita za mraba milioni 30.37. Hawa ni milioni 3.5, sisi Afrika ni milioni 30.37 kilomita za mraba, na idadi ya watu wapatao bilioni 1.2. Hata hivyo, kwa mwaka jana wa 2018 pato la nchi zote za Afrika lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 2.334 tu. Watu bilioni 1.2, pato lao ni trilioni 2.334. Watu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Kusema kweli, sisi wa Afrika tuna jambo kubwa la kujifunza.
Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Elizabeth Yoeza Mkwizu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joachim Charles Tiganga naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu, na nitaifanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Agastini Kalichuba Rwizile naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Frederick Kapela Manyanda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Deo John Nangela naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Angela Anthony Bahati naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Edwin Elias Kakolaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Angaza Ernest Mwipopo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Eferi Sedekia Kisanya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Zainabu Diwa Mango naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saidi Mashaka Kalunde naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Katarina Tengia Revocati naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Ati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na viburi vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu, na ninawaomba wazazi na viongozi muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwa marekebisho, wao wanatandikwa viboko.
Viboko.
Mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko.
Hata Ulaya wana.
Kiboko kinafundisha, na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mchepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe usilinde shule uliyosoma hukupigwa viboko, ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge, na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi.